Moja kati ya mawe maarufu katika jiji hili la Mwanza ni jiwe la Bismarck Rock lililopo hapa katika jiji hili, ikiwa kama kivutio cha kihistoria, na watu wengi hupenda kuja kuweka historia yao hapa na kuliangalia jiwe hili. Hii ni News Update Media na mimi ni Rashid Mlawa, nikukaribishe katika mkusanyiko wa habari zetu zilizojiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi hii, ikiwa tunaanzia hapa Tanzania pale ambapo Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Barabarani Tanzania imetangaza nauli mpya za mabasi zinazotozwa kwa wasafiri wanaotumia njia mbalimbali nchini humo. Kimsingi, mamlaka hiyo imeongeza bei ya nauli kutoka asilimia 17 hadi 30, huku ikitarajiwa kutozwa kwa nauli hiyo Disemba 8 mwaka huu. Wananchi wa mkoa huu wa Mwanza wamepokeaje juu ya kupanda bei kwa nauli hizi?
Kwenye swala la kupanda nauli, mimi nimelipokea vizuri kwa sababu vile vile mafuta yamepanda. Kwa hiyo mafuta yakipanda, ukienda sheli tunakunywa mafuta mengi sana. Kwa hiyo hata hivyo nauli inatakiwa ipande, unaona? Kwa unajikuta kwa siku tunatumia lita 22 hadi 24, unaona? Sasa kwa hiyo hela ambayo imepanda sasa hivi kwenye mafuta, nauli ikibaki pale pale inakuwa inatuumiza sisi, hatupati hela, unajikuta hela yote inaenda kwenye mafuta.
Kwangu mimi upandaji wa nauli naona kama imekuwa ghafla sana, ambapo serikali ingejaribu kushusha mafuta na nauli ikashuka, sababu nauli kupanda sio kwamba ni kigezo cha kwamba labda mapato yanaongezeka au nini. Ikiwa nauli wangebalance kwenye baada ya kupanda wakabalance na mafuta yakabalance, nauli ikabaki pale pale. Sababu nauli, kwa mfano nauli zilikuwa 500 wanaenda kuwa 600. Watu wa Tanzania wanaumia. Kwa mfano kuna watu wanapanda gari mara tatu kwa siku, anaenda anatoka kulia, anatoka kwa mfano Buhongwa, anakuja anashuka, anaenda tena Buswelu, Buswelu tena anapanda bajaji. Kwa hiyo unakuta Watanzania wanaumia.
Nauli ya chini kwa wasafiri wa ndani almaarufu kama daladala kwa awali ilikuwa ni shilingi 500 za Kitanzania na sasa itakuwa shilingi 600 kwa kilomita 10, huku kuanzia kilomita 11 hadi 15 nauli inakadiriwa kuwa shilingi 700 muendelezo wa kilomita hizo. Mabasi yanayounganisha kati ya miji mikubwa na maeneo ya vijijini yatatoza nauli ya asilimia 17 hadi 19 na zaidi, huku mabasi yanayounganisha vituo vikuu vya miji mikuu kama vile kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, Arusha kwenda Dar es Salaam na miji mingine yatatoza nauli ya zaidi kati ya asilimia 20 mpaka 30. Mathalan, safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kupitia Dodoma, nauli kwa daraja la kawaida ni shilingi 55,000 kutoka nauli ya shilingi 47,000 ya awali, huku daraja la kati likikadiriwa kufikia nauli ya shilingi 78,000 kutoka nauli ya shilingi 65,000 ya awali. Nchini Tanzania kwa ujumla, katika eneo la Afrika Mashariki, wakati wa msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, watu husafiri sana kuungana na wapendwa wao. Nauli za mabasi huwa za juu zaidi katika kipindi cha Novemba, Disemba na hata Januari kutokana na ongezeko la idadi ya wasafiri. Hili linashuhudiwa pia katika nchi ya Kenya. Nauli za mabasi huongezeka hadi mara tatu wakati wa mwisho wa mwaka. Sasa tuelekee nchini DRC Congo ambapo mgombea wa urais Denis Mukwege wa nchi hiyo, daktari maarufu wa maradhi ya wanawake na mshindi wa tuzo ya Nobel, amefanya mkutano wake mkubwa wa kwanza wa kampeni katika mji aliozaliwa siku ya Jumamosi tangu kampeni kuanza rasmi mnamo tarehe 19 mwezi huu. Mukwege ameahidi kukabiliana na ufisadi na migogoro iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi wa mwezi ujao. Akiwahutubia wafuasi wake katika mji wa mashariki wa Bukavu, daktari huyo amesema atatumia mamlaka ya urais ama ya kisiasa ambayo atakabidhiwa kukomesha vita, kukomesha njaa na kupambana na ufisadi. Utakumbuka mwaka 2018 daktari huyo alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel kwa juhudi za kukomesha unyanyasaji wa kijinsia kama silaha ya vita. Sambamba na hilo, mwezi Oktoba Daktari Mukwege aliwasilisha nia yake ya kugombea urais akimaliza miezi kadhaa ya uvumi kuhusu mpango wake wa kisiasa. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, taifa lenye takriban watu milioni 100 linalokadiriwa kuwa ni miongoni mwa taifa masikini barani Afrika. Hii ni kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanza kwake, linatarajia kufanya uchaguzi wa urais na wabunge Disemba 20 mwaka huu. Makumi ya makundi yenye silaha yamejikita mashariki mwa DRC, urithi wa vita vya kikanda ambavyo vilipamba moto katika miaka ya 1990 hadi miaka ya 2000. Mojawapo ya makundi hayo ni M23, limeteka maeneo mengi katika eneo hilo tangu lianzisha mashambulizi mwishoni mwa mwaka 2021. Mashariki mwa Kongo pia ni makazi ya vikosi vya jeshi la kigeni ikiwa ni pamoja na jeshi la walinda amani ya mataifa mbalimbali, na Jamhuri ya Afrika Mashariki pia ilituma jeshi lake nchini humo. Sasa tuvuke ng'ambo ya Afrika tuelekee huko ughaibuni kuangalia mzozo unaoendelea kati ya Israel na Palestina, ambapo mpaka hivi sasa Israel imewaachia huru watoto 30 wa Kipalestina na wanawake watatu mara baada ya makubaliano ya siku 4 ya usuluhishi kati ya pande zote mbili na kuwarudisha mateka hao katika ukanda wa Gaza. Na mpaka hivi sasa Israel imewaachia huru mateka wapatao 150 kufuatia makubaliano hayo. Katika mfululizo wa vita hivyo vinavyoendelea kati ya Israel na Palestina, ikiwa ni mzozo huo umetimiza siku 53 ikiwa sawa na mwezi mmoja na siku 22. Vifo vilivyoripotiwa mpaka hivi sasa ni 1500, ikiwa watoto ndio wanahesabika kwa namba kubwa zaidi inayofikia 6150 inayoongozwa na wanawake 4000, ikiwa 700 hawajulikani walipo. Kufuatia hayo, nimelazimika kumtafuta mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia anayetoka nchini Tanzania, Hamduni Marcel, nikilenga kuzungumza naye kwa njia ya simu. Awali nikitaka kufahamu kuhusiana na mzozo unaoendelea pale na makubaliano ya kuwaachia mateka hawa. Je, inaweza ikawa ni suluhu na mwarobaini wa kukomesha vita hivyo?
Alionekani kwa haraka hilo jambo, alionekani kwa haraka. Waisraeli bado wana hasira kali na Wafilistini wana hasira vile vile, kwa sababu mbali ya kwamba wanapigwa, lakini na wao wamezoea hali na wanajaribu kulipiza kile ambacho mara zote wamekuwa wakifanywa na Waisraeli, na wataka kuonekana kushindwa kwa haraka, pamoja na vipigo vikubwa vinavyotokea na kadhalika, lakini ufuatiliaji unaonyesha kabisa kwamba hata Israel inapoteza askari wengi kwenye vita hii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo unaweza ukaona kwamba haliwezi kuwa na mafanikio haraka, kwa sababu bado waziri mkuu wa Israel anasisitiza juu ya kisasi, na kisasi hichi pengine watu wanaweza kukiangalia kwa namna tofauti, lakini kina maana kubwa sana kwa serikali ya Tel Aviv. Moja ni kwamba kurejesha heshima ya Israel, pili kurejesha heshima ya mwenyewe Benjamin Netanyahu, lakini tatu kurejesha akili za Wafilistini kwamba wanaweza wakapigwa mno pindi wanapojaribu kufanya jambo la namna hiyo dhidi ya serikali imara ya Israel.
Sawa, na mpaka kufikia sasa vifo vilivyoripotiwa ni 1500 ambavyo vimetokea kutokana na mzozo unaoendelea huko, huku idadi kubwa ikichukua kwa watoto ambao mpaka hivi sasa ni idadi ya watoto 6150 ambao wamefariki, wanafuata wanawake ambao wamefariki 4000. Hii tafsiri yake nini katika hivi vita ikiwa mashambulizi haya yanawaathiri zaidi watoto?
Nasema wanaathiri zaidi watoto, wanaathiri watu wote, lakini watoto wanakumbwa katika ile hali ambayo wao kujisaidia ni kazi ngumu sana kujitetea. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba swala moja la msingi ni kwamba mkataba wa Geneva unavunjwa, operesheni za vita zinaharibiwa kwa sababu miongoni mwa maeneo yanayopigwa ni maeneo yanayozuiliwa kupigwa, maeneo ya ibada, maeneo ya hospitali na maeneo mengine namna hiyo, na watu wanatakiwa kuhudumiwa, si pamoja na wazee, lakini sasa wanahudumiwa wazee, wanawake, watoto na kadhalika. Kwa hiyo hii tafsiri yake ni kwamba kuna uvunjaji mkubwa sana wa sheria za vita.
Katika hatua nyingine, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema imeidhinisha kuwaachia huru wa Palestina wa kike 50 katika orodha ya wafungwa watakaoachiliwa iwapo mateka wa ziada wa Israel wataachiliwa kutoka Gaza iliyozungukwa na wanamgambo wa Hamas. Kauli hiyo inakuja mara baada ya wapatanishi wa Qatar kusema mapatano ya siku 4 yalikubaliana kuruhusu kubadilishana kwa mateka wa Israel na Palestina wanaoteseka katika jela ya Israel ambazo muda wake umekuwa umemalizika mara baada ya Jumatatu kuongezwa kwa siku 2 zaidi. Kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa wote waliokamilisha taarifa hizi. Mimi ni Rashid Mlawa na hii ni News Update Media.